Amekataa maiti, bado tena anaikubali maiti, haeleweki huyu. Mfalme akasema, huyu anayemwonea huruma mtoto huyu ndiye mama yake, chukua mtoto mpe huyo mama yake. Mama yule akaondoka na mtoto aliye hai, mwingine akaondoka na maiti wake. Nataka unisikilize, hivyo ulivyo sivyo ulivyo. Adui amekuibia wakati umelala usingizi. Inawezekana mume wako anakutesa wakati anakuoa, alikuwa anakuita baby, alikuwa anakuita honey, alikuwa anakuita sweetie, alikuwa anakuita kipenzi. Ghafla anasema we mbwa wewe. Ghafla anasema lione kwanza, hivi kwa nini nilioa? Wewe umeibiwa, huyo siye mume wako. Mume wako ni yule aliyekuwa anasema baby, yule aliyekuwa anasema honey, huyo ndiye mume wako. Huyo anayekuita mbwa sio wa kwako. Habari njema ni hii, Kristo Yesu anaweza kumubadilisha. Jioni ya leo tunakuletea habari hizi. Kama unalia kwa ajili ya mume wako, Yesu yupo, huyo ndiye anamuweza. Usiende kwa Kalumanzira, Kalumanzira hawezi kukusaidia. Atakupa dawa leo, lakini haitamsaidia mumeo. Hey, hey. Nisikilize, mama mmoja akaona mume wake anamtesa, alikuwa anampenda, kamzalia watoto, akaanza kumtesa. Yule mama akaenda kwa Kalumanzira. Ai, Kalumanzira akampa dawa. Unatakaje? Nataka awe ananisikiliza, nataka asinipige. Akampa dawa, akarudi nyumbani, kamwekea mume wake kwenye chai, mume akanywa. Alipomaliza kunywa, yule mama akienda jikoni, mwanaume yupo baby, baby, anamwambia we vipi, unanifuata mpaka jikoni? Sio jikoni, hata akienda msalani, baby, mimi nakupenda baby, wewe nenda kazini. Siwezi kwenda kazini, mimi nakupenda baby, tukage wote baby. Maisha yakawa tabu. Nisikilize, ukija kwa Yesu anambadilisha mzima mzima, ataenda kazini na bado atakupenda. Wale wanawake, yule mmoja akasema hapana, naijua haki yangu. Wewe umeibiwa, maana umelala usingizi, umekoroma fofofo. Neema ya Mungu bado ipo, ndio maana tuko mahali hapa. Changamuka uje kwa Yesu, yeye atakubadilisha, yeye atakufanya vile ambavyo unatakiwa kuwa. Kuna mwingine anasema hawa wanawake nao wametoka wapi, wamechanganyikiwa. Wewe, sisi hatujachanganyikiwa. Waliochanganyikiwa wanavaa viatu kichwani. Yesu, jioni ya leo, habari njema, Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anaweza. Afya ulionayo sio hiyo, shetani ameibadilisha. Kimbia kwa Yesu. Wenzako tulibadilishiwa afya, tukapewa afya mgogoro, wakawa wanangoja tufe ili watuzike, lakini Yesu alipoingia ndani alibadilisha maisha yetu, akabadilisha mpaka afya zetu. Wewe wamekula hela zako. Yule mama, yule mwanamke kahaba yule, asingeenda kwa mfalme asingepata haki yake. Kilichomfanya akarudishiwa mtoto ni kwa sababu alienda kwa mfalme. Mfalme wa walokole ni Yesu. Mfalme wa walokole ni Yesu, na huyo ndiye tunatangaza habari zake, maana ametufanya hivi tulivyo. Oh, jiona mjanja eti kwa sababu na kailizi. Hiyo ilizi amekwambia mganga isiloane kwa sababu itanuka. Anajua alichokiweka ndani. Alafu na unajiona mjanja kweli, yani mimi hapa ni mjanja, hapa nina bonge la ilizi. Hivi wewe ndio unailinda ilizi au ilizi inakulinda wewe? Ukiwa umeivaa manake wewe unailinda. Alafu wewe unasema yani mimi niko salama, niko salama. Jamani, wajinga ndio waliwao. Walio Ngoma usiyoijua usiingie kucheza, acha wabena wacheze. Ukitaka jifunze, sio unakurupuka. Tulikotoka ni mbali. Yesu ametuokoa. Mimi sikuwa hivi, niliugua mpaka hospitali zote zikasema hapana. Nikisema hospitali zote nikimaanisha Muhimbili, kwani kwa hapa Tanzania hospitali kubwa si ni Muhimbili? Muhimbili wakasema no, rudisha nyumbani. Mama akawa anasema siku yote mtoto wangu anakufa, siku yote mtoto wangu anakufa. Mkutano uliokuwa